Amri ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala anawaamrisha watu gani? Waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo kwamba mmeamini, atiu Allah wa atiu rasula, mtuini Allah tabaraka wa taala na mumtii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ikaambiwa wa ulil amri minkum, na wale ambao kwamba Allah tabaraka wa taala awapatia uongozi, madaraka, vyeo baina yenu nyinyi. Wanachuoni wakitajia katika tafsiri ya hapa ni kwamba wawili wa mwanzo ambao kwamba wanatajwa hapa Allah tabaraka wa taala na mtume wake, kwa sababu hii mara nyingi inakuja katika Qur'ani na Sunna kwamba Allah tabaraka wa taala na mtume wake toa yao ni mutlaka, wanatuiwa moja kwa moja bila pingamizi wala kizuizi. Ama ulul amri minkum, ama wale ambao kwamba wana vyeo, madaraka, mamlaka, uongozi baina yenu, toa yao inakuwa imefungamana na utiifu wa Allah na mtume wake. Wakiamrisha kama tutakavyoona mbele katika hadithi, wakiamrisha maasi ama kinyume na dini, basi la ta'at makhluq limaasiyati khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumuasi yule ambaye kwamba ni muumbaji ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hilo liwe wazi. Kwa hiyo anasema Allah tabaraka wa taala, mtiini Allah na mumtii mtume wake na wale ambao kwamba wamepewa uongozi baina yenu, ambao kwamba wako na mamlaka baina yenu. Kisha anasema Allah jalla fi'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in, mkiwa mtakuwa na tanazu, mkiwa mtakuwa na mgongano, na mkiwa kuna jambo ambalo kwamba mtazozana nalo liwe halieleweki baina ya huku na huku, mmetatizika katika jambo kama hilo, anasema farudduhu ila Allahi wa rasuli, anasema basi jambo kama hilo liregesheni kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Muangalie Qur'ani imesemaje, Sunna imesemaje, mwelekeo wa jambo kama hili katika dini ni upi? Mkitatizika katika jambo, mkigongana katika jambo fulani, liregesheni kwa Allah na mtume wake ili mpate mwongozo. Anasema lakini akaweka katika nini, katika kuzuia hali kama hiyo. Ni hali gani ambayo kwamba itamfanya mtu awe na utiifu kwa Allah na utiifu kwa mtume na utiifu kwa viongozi, na akitatizika katika jambo alirudishe kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir, kama kweli nyinyi mnamwamini Allah tabaraka wa taala na mnaiamini siku ya mwisho. Na hiki ni kipengele cha muhimu sana, kwamba yeyote ambaye kwamba atakuwa anatetea jambo kwa jina kwamba hili jambo ni jambo la dini, yeyote ambaye kwamba atakuwa analingania na analingania watu katika Uislamu, yeyote ambaye kwamba atakuwa anahimiza watu katika jambo ambalo kwamba ni la kiibada, aangalie lengo ni nini. Lengo ni kuabudiwa Allah tabaraka wa taala. Kisha ajue kwamba kama tulivyotoa katika khutba iliyotangulia kwamba sisi tumezungukwa na malaika na wanaandika malengo ya mijadala na malengo ambayo kwamba ni ya watu kunakishana munakasha katika masala ya dini, si kushinda katika mijadala kama ile, lakini lengo ni kuelekeza watu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Lakini kuna watu utaona kwamba wanaweka ushindani na mijadala ambayo kwamba atakatajua Qur'ani na Sunna, yeye bado atashikilia msimamo ambao kwamba ni mababu zake, yeye atashikilia msimamo ambao kwamba aliuona tangu zamani. Akiambiwa mtume hakufanya, akiambiwa masahaba hawakufanya katika hili na masahaba na mtume wao walifanya kadha na kadha na kadha, yeye atakataa jambo kama lile na atafata hawa ambao kwamba ni ya nafsi yake, na hii inakuwa ni hatari. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasemaje? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli mnamwamini Allah, yale ambayo kwamba mnayafanya ni kwa ajili ya Allah, wal yawmil akhir, wa hiya yawmul jazaa yawmul hisab yawma tubla sarair. Kama kweli mnamwamini Allah na siku ya mwisho kwamba ni siku ya malipo, siku ya hukumu, na siku ambayo kwamba kutakuwa hakuna siri, chochote kitakuwa kufanya nini, chenye kubainishwa katika vitu vyote. Anasema dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, hakika hilo ndilo bora kwenu nyinyi na ndio marejeo ambayo kwamba ni marejeo mazuri na ndio matokeo ambayo kwamba ni matokeo mazuri.